Lini tumbo la ujauzito litaweza kuonekana? Mara nyingi huweza kutofautiana kati ya mwanamke mmoja na mwingine ikitegemea kuwa maumbile ni tofauti, lakini mara nyingi mimba au tumbo la mimba litaweza kuonekana kuanzia mwanzo wa mwezi wa 4, that is 12 weeks. Na mara nyingi kuna wanawake ambao ule ujauzito utaweza kuonekana katika ule mwezi wa 4, wengine mwezi wa 5, mwingine mwezi wa 6. Kuna vitu fulani fulani ambavyo vinaweza changia mimba ikaonekana mapema au ikachelewa. Kitu cha kwanza ni kuwa ikiwa ile mimba uko nayo ni mimba yako ya kwanza, ile mimba mara nyingi itachukua muda kidogo ndio iweze kuonekana, na mara nyingi itaanza kuonekana mwezi wa 5 au mwezi wa 4. Na ikiwa ile mimba ni ya pili au ya tatu, yani kwa ufupi kuwa ushawahi kujifungua, ile mimba itaanza kuonekana mapema sana. Na hii hutokana na kuwa ulikuwa ushawahi kujifungua, ile misuli ya tumbo tayari ishakuwa mikubwa. Kwa hivyo wakati unapata ujauzito hivi, mwili wako unaingia katika ile mood ya kuweza kupanuka na kujitayarisha ili yule mtoto atakapokuwa tayari aweze kujifungua. Kwa hivyo ikiwa ile mimba ambayo uko nayo ni mimba ya pili, ya tatu kwenda mbele, inakuwa ule ujauzito utaonekana mapema zaidi. Kitu kingine ambacho ni muhimu sana na huwa watu wengi wana confuse sana ni kuwa pale ambapo uko na ujauzito mwili wako una retain a lot of fluids, maji mengi yanabaki katika mwili na kunaongezeka hormones fulani fulani, na zile hormone mara nyingi hufanya chakula katika tumbo kiweze kusonga polepole. Hivyo basi ni mara nyingi utapata kuwa unavimbiwa, na mara nyingi wanawake wengine ama mabinti huweza kuchanganyikiwa kati ya dalili hiyo, kuvimbiwa na mimba. Kwa hivyo unapata kuwa labda tumbo lako limevimba, lakini sio mimba ndio inaonekana, mara nyingi ni kule kuvimba kwa tumbo ambapo labda unachanganya na mimba yako. Kwa hivyo hivyo ndio vitu viwili muhimu sana ambavyo vinabainisha iwapo ile mimba yako itaonekana mapema ama haitaonekana. Kuna wanawake wengine ambao ujauzito wao huweza kuchelewa, wengine huweza kuonekana mimba katika mwezi wa 6 kwenda mbele, lakini hiyo ni kesi tofauti sana ambayo nitaizungumzia katika video inayofuata. Kwa hivyo nadhani mmeweza kufaidika na video hii, na shukran kwa kutazama video hii. Ikiwa umefaidika, tafadhali subscribe, like na tupatane katika video inayofuata.